Kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Young Africans wako nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale majira yale ya saa 10 kamili jioni wanamkaribisha Al Hilal kutokea kwenye ligi ile ya Mauritania ambapo wamehama kwenye ligi ile ya Sudani na kuhamia kwenye ligi ya Mauritania. Itakuwaje mara baada ya mchezo huo ikikumbukwa wananchi wenyewe wanakuambia kwamba wanakwenda kwenye mchezo huo lakini wanakumbuka yale ambayo yaliwatokea kipindi cha nyuma wakishiriki kwenye michuano ile ya ligi ya mabingwa na wakaondoshwa kwenye hatua zile za awali. Wanakwenda kulipa kisasi ama itakuwaje ikiwa imepatiwa jina la Dube Day? Mchezo ni majira yale ya saa 10 kamili. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Lugda Pablo. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo kutoka hapa headquarters, makao makuu. Leo hii tuko hapa na mshindi ambaye alipata fursa ya kushinda tiketi ya VIP B yenye thamani ya shilingi za Kitanzania 20,000 kamili. Yuko hapa japo sio yeye, amekuja kumwakilisha rafiki yake Abubakar pale Instagram akitumia jina la Sam Boy, na alijishindia tiketi hiyo ya VIP B kutoka kwa EGM Car Service Center kwa swali ambalo lilikuwa likiulizwa, goli la kwanza Clatous Chota Chama akiwa na Yanga alifunga dakika ya ngapi, dhidi ya timu gani, ilikuwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, lakini pia uwanja upi? Na Abubakar pale Instagram akitumia Samboy aliweza kujibu kama ifuatavyo: dakika ya 69 dhidi ya Vital OFC ya Burundi tarehe 17 mwezi wa 8 2024 kwenye uwanja ule wa Azam Complex pale Chamazi. Japo Samboy hayupo, lakini amemtuma mwakilishi wake, na uzuri ni kwamba mwakilishi wake pia na yeye ni mwananchi, amevaa hapa jezi yake ya Young Africans. Nitamkabidhi pia tiketi yake. Bana, uko vizuri?
Asante.
Samboy kakutuma uje umwakilishe.
Yeah, ameniambia kachukue tiketi hivyo kwa sababu yeye amebanwa na kazi.
Bana kazi.
Yeah.
Na umefurahi kweli kweli kwa sababu kama yeye hayupo utaenda wewe, si ndio?
Sana. Yaani nimefurahi sana sana sana. Yeah.
Baada ya kuzungumza na Sam Boy, alikuambia nini kuhusiana na tiketi hii?
Aliniambia nenda, mimi nenda kachukue tiketi kwa sababu mimi nipo na majukumu, anauguza. Ehe, kwa hiyo akaniambia mimi nenda kachukue tiketi kwa niaba yangu. Kwa hiyo na mimi ndo nimekuja kuchukua.
Alikuambia chochote kuhusiana na EGM Car Service Center?
Hapana, hajaniambia.
Akakwambia basi mimi nakwambia EGM Car Service Center ni wanajihusisha na vilainishi kwa ajili ya magari. Yaani ukitaka oil, ukitaka service kwa ajili ya gari, nenda pale EGM Car Service Center, wanapatikana Kawe, karibu na ile roundabout ya pale Maringo. Utakwenda?
Nitaenda.
Gari si unao?
Ndio.
Ah, mashallah bana, kumbe bwana Pele limempata mkunaji. Gari lipo, utaenda na tutaenda wote.
Ndio.
Vipi lakini matokeo ya leo unayaonaje? Mwananchi anachomoa?
Yaani leo tunachomoa vizuri tu. 3-0.
Al Hilal kuna Ibenge pale.
3-0. Yaani 3-0 haina kupinga. 3-0. Yeah.
Aucho si wanasema kwamba toka majeraha vipi na hivi.
Hata awe Aucho ana nini, wachezaji wengine wapo.
Watakiwasha.
Yeah.
Sidramovic unamwambiaje?
Yaani sijui hata nisemeje. Siwezi kusema chochote ila nitaenda nitaangalia jinsi alivyopanga kikosi hivyo.
Utaona cha ushindi.
Yeah.
Unaweza ukaenda na kikosi ambacho unatamani kianze leo ukanipangia hapa.
Yeah. Naweza nika
Hebu tupangie.
Didi Diarra.
We. Mdaka mishale huyo.
Mdaka mishare.
Hakika golini hamna goli linaingia.
Hakuna. Didi Diarra. Dickson Job.
Ehe.
Baka.
Wewe.
Yeah. Ningependa awe kwa siao ila nimemboa yeah.
Au ana majeraha.
Kwa hiyo nitampanga Kibwana Shomari, Baka na majeraha. Kibabage, Aucho ndo na majeraha.
Inasemekana.
Nitamweka Mkude.
Jonas.
Mkude ya Jona Nungu Nungu Jonas Mkude.
Nungu nungu. Homeboy.
Aziz Ki, Chama na Dube.
Kikosi cha ushindi.
Ndo nawapenda sana ya. Hicho ndo 3.
Al Hilal 3 anakupa. Wewe bwana.
3. Kweli nakwambia. 3.
Uwanjani kutoka hapo unaelekea huko au nawe unamtuma mwakilishi?
Yaani nikitoka hapa naelekea uwanjani moja kwa moja.
Waite wananchi ambao pengine hawana mpango wa kufika uwanjani leo hii.
Wananchi, unakosaje kwa mfano kwa Mkapa siku ya leo? Yaani unakosaje? Leo anakufa hizo Al Hilal 3-0.
Yaani unalalaje nyumbani?
Sijui kwa nini yani, afu wewe mwananchi unalalaje kwa mfano? Twendeni uwanjani tukaishangilie timu yetu. Hivyo yani.
Kuna wale wanasema eti Yanga kama inapoteana hivi.
Yaani tunapotea kwa sababu gani? Kisa tumefungwa goli tumefungwa mara mbili. Kuna timu gani ambayo haiwezi kufungwa? Hakuna. Kwa hiyo kufungwa sio kwamba eti ndio tumepoteana, sio tumefanya nini, hapana, mimi nakataa hiyo kitu. Yaani nakataa. Kwa hiyo naamini leo tutafanya vizuri na game ya leo ndio itatupa matokeo ya mbeleni.
Yaani Yanga ni ile ile.
Yanga ni ile ile.
Kilichobadilika jina la kocha.
Hivyo tu, ila Yanga ni ile ile.
Wapinzani wenu pia mnawaambia nini?
Wapinzani sina cha kuambia. Yaani wapinzani sina cha kuambia, ila nawaambia saa 10 kamili wakae kwenye kideo, waangalie wananchi tunavyofanya yetu.
Watu wanavyoshenyetwa.
Yeah.
Wanasema kushenyetwa.
Tutashenyeta vibaya sana.
Ni muda sasa wa kumkabidhi tiketi ya VIP B ambayo ina thamani ya shilingi za Kitanzania 20,000 za VIP B pale kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa Young Africans dhidi ya Al Hilal. Mchezo huu ni majira ya saa 10 kamili. Munayu Bana Idra, karibu umkabidhi mshindi wetu zawadi zake ikiwa ni pamoja na ticket ya VIP B pamoja na maji ya GSM. Wana hao wananchi lazima wakate kiu.
Yeah.
Una lolote la kumwambia?
Habari dada, karibu sana.
Salama. Asante, asante.
Bana, mimi naitwa Idras, ni secretary wa Mpenja TV. Nipo hapa kwa ajili ya kumkabidhi huyu mrembo ticket yetu. Hii ticket ni VIP B, ina thamani ya shilingi 20,000 kama mnavyoiona kutoka EGM.
Kutoka EGM.
Haya, karibu dada.
Asante.
Tiketi hii receipt yenyewe, hebu tusomee hapo ulivyoandika.
Subiri kwanza.
Au soma amount hapo, hii mambo yasiwe mengi. Amount shilingi ngapi?
20,000. 20,000 VIP B.
VIPB wewe. EGM wao mtaani leo umeshawahi kwenda kukaa pale VIP B? Ukapata ile vibe.
No, na kaga tu VIPC hivyo. Yeah.
Mzunguko.
Leo
Watakoma.
watakoma majirani.
Hebu waambie EGM kwamba nashukuru sana.
AJM nasema asante, asante kwa kupata tiketi hii. Nimefurahi sana, sana sana sana. Yaani sijui nisemeje, ila nimefurahi sana sana. Hivyo ya.
Sawa. Hiyo umemalizaje?
Namaliza kwa kumkabidhi bosi, amesema tukate kiu na GSM.
GSM wote. Bana pokea.
Karibu. Lakini pia nipo kumkabidhi hii boost drink, G-Boost, kwa ajili ya marafiki huko utakapokuwa uwanjani.
Jiboost energy drink.
Karibu.
Ile energy ya kushangilia. Unajua bana leo kutoka kuna vibes la kushangilia pale uwanjani na wenyewe wanakuambia wananchi hawapoi wala hawaboi. Kwa hiyo ukiwa unajibusti, yani kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 utakuja kuniambia vibe walikati.
Hatari. Naona. Yaani kabla sijakunywa tu nasikia vibe hatari. Sijui itakuwaje yaani sijajua nikinywa inakuwaje yani. Yeah.
Asante mimi nikushukuru sana Munayu na karibu ofisi za Mpenja TV, lakini pia peleka gari EGM Kasese.
Asante, asante sana. Asanteni Baraka Mpenja TV, nimefurahi. Ndivyo yani.
Asante. Mwanamichezo huyo ni Muna Yu ambaye alikuja hapa kumwakilisha Abubakari pale Instagram akitumia jina la Mo. Samo ambaye yeye amepata dharura kidogo kutokana na kuuguza. Amemwagiza hapa mwakilishi wake kuja kuchukua tiketi ya VIP B kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa Young Africans dhidi ya Al Hilal. Tiketi hii haijatoka Mpenja TV, imetoka EGM Car Service Center. Wakali wa kutengeneza magari wanapatikana pale Kawe, karibu kabisa na ile roundabout ya pale Maringo. Asante sana mwanamichezo kwa kututazama.